Kwa niaba ya wafugaji tuliweka mambo yetu katika maandishi. Ninapenda maandishi, maana yake ndio nyayo ambayo kesho tutakuuliza, na pengine tulishalamika siku nyingine na waheshimiwa mawaziri wamefika, lakini leo nikiongea tu kienyeji wakati maandishi tayari tumesema juu ya jambo hili itakuwa sio nzuri. Nataka niongee jambo ambayo itawasaidia, lakini hii itangulie. Kijana asubuhi nataka macho mmekuwa na mimi.
Mheshimiwa Waziri, naomba kabidhi hii. Mheshimiwa Waziri, na mimi naitwa Jonas Masiaya, ni diwani wa moja ya kata ambazo zinazunguka eneo hilo ambalo linazungumzwa. Na Mheshimiwa Waziri, jambo hili limekuwa la muda mrefu, na kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kwamba wenzetu wako tayari kuwa watu 227,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ambao ni wafugaji. Mheshimiwa Waziri, naomba kusoma kama ilivyoandikwa ili nisipoteze muda. Tamko la kutokubaliana na mpango wa kulipwa fidia kwa baadhi ya watu kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na malisho ya mifugo wilayani Monduli. Tafadhali tunaomba husika masomo tajwa hapo juu. Halmashauri ya wilaya Monduli ina jumla ya tarafa 3, kata 20 na vijiji 62, na kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ina jumla ya wakazi 227,585. Halmashauri yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, kwani kata zote zina madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani ya viti maalum pamoja na vijiji vyote na vitongoji vyake. Mheshimiwa Waziri, wakazi wa wilaya ya Monduli wanategemea ufugaji kwa asilimia zaidi ya 90 kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Kutokana na ukweli huo, mwaka 1900 kuelekea mwaka 1976 hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu na mbunge wa jimbo letu alitenga eneo kubwa kwa ajili ya matumizi mseto, yaani malisho ya mifugo na mafunzo ya kijeshi. Wakati huo eneo hilo linatengwa, kulikuwepo na jamii kubwa ya wafugaji waliokuwa wanaishi mle na kufugia, na aliweka msimamo wa kutokubali kufidiwa, kwani kungewanyima uhalali wa kufugia katika eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, kuna viambatanisho ambavyo tumevipata asubuhi ya leo. Tutaomba msaada wa ofisi ya mkurugenzi vitolewe kopi ili tuweze kuviwasilisha kwako ambavyo vinazungumza katika eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, kwa miaka yote hiyo eneo hilo limekuwa likitumika kwa matumizi mseto kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na wananchi wa wilaya Monduli ambao ni wafugaji. Huwa linatumika kwa makazi na ufugaji. Wananchi waliokuwa wanaishi mle waliridhia kuondoka bila kulipwa fidia kwa matarajio ya kupata malisho ya mifugo yao, huku halmashauri ikibeba jukumu la kuwatafutia maeneo mbadala ya kwenda kuishi waliokuwa wameondolewa katika maeneo hayo. Watu hao hawana uhalali wa umiliki wa maeneo hayo, kwani walitumia njia zisizo sahihi kujitwalia maeneo hayo na hawana nyaraka zozote za umiliki. Madai yao ni kwamba walipewa miaka ya 88 na wengine miaka ya 90, angali tayari jeshi lilikwisha kuwepo na makubaliano kuwepo miaka ya 70. Hata hivyo, ugawaji huo ulilalamikiwa na kusitishwa kwa wakati huo miaka 89 na waziri aliyekuwa waziri wa ardhi, maliasili na utalii wakati huo anaitwa Ntagazwa, na nina barua yake hapa Mheshimiwa Waziri, utaipata. Na alisitisha kwa sababu kulikuwepo na ukiukwaji mkubwa wa utaratibu. Mheshimiwa Waziri, sijui kama muda utaruhusu, lakini ningesoma baadhi ya maeneo ambayo aliyaeleza waziri wa ardhi. Mkubwa utatokea kati ya wananchi na serikali yao, jambo ambalo hatukubaliani nao kwa sababu wananchi wataona serikali yao haiwapendi wakati Rais Samia anawapenda. Msimamo wa pamoja. Msimamo wetu ni kuwa tunalaani mpango huu wa kufidiwa wenzetu hawa kwa sababu ya hoja ambazo nimezieleza. Neno Mheshimiwa Waziri, Kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Waziri, natamani kupiga magoti kukushukuru kwa sababu kubwa mbili. Kukushukuru kwa sababu kubwa mbili. Moja, kusikia malalamiko ya wananchi na kupanda chopa kuja hapa. Mpigieni waziri makofi. Pili, ni matumaini yetu makubwa sana kwamba neno lako leo litaleta matumaini mapya kwa wanamonduli na tutaendelea kuwa Chama cha Mapinduzi na kukipenda chama chetu. Mwisho, tunaomba upeleke salamu zetu za upendo mkubwa sana kwa Rais Samia ambaye amekuamini mama shupavu na kukupa nafasi hii kubwa. Sio jambo dogo kuongoza watu wazito namna hii. Kwa hiyo kwa kweli peleka salamu zetu, mwambie Mheshimiwa Rais Samia wananchi wa Monduli hawako tayari na jambo hili. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Na maelezo yaliyotolewa kwenye taarifa yamebeba mambo mengi, lakini kuna hoja moja ya msingi ambayo lazima tuijadili. Kwa nini hatutaki watu wafidiwe? Hiyo ndio hoja ya msingi. Eneo la jeshi limetengwa mwaka 74 na wazazi wetu ndio walitolewa pale tukiwa watoto wadogo, tukaondoka. Hatukutaka wazee hawakutaka fidia kwa sababu wanalipenda jeshi na wanaliheshimu jeshi, na hata mpaka sasa tunalipenda jeshi kwa sababu tunajua umuhimu wa jeshi. Jeshi haliko kwa ajili ya Tanzania peke yake, jeshi lipo kwa ajili ya dunia nzima. Tunajua kwamba usalama wetu upo kwenye mikono ya haya mabwana, tunaishi nayo miaka yote. Hoja ya msingi, kwa nini watutaki hawa watu wafidiwe? Eneo la jeshi wazazi wetu walipisha bila kuhitaji fidia. Kwa hiyo eneo likabaki ni hati kwamba ni eneo la matumizi ya mazoezi ya kijeshi na malisho ya mifugo. Tayari ni eneo tayari ambalo lina matumizi. Unakuja kuweka hati kwenye miaka ya 80 na 90, eneo ambalo tayari lina umiliki, lina matumizi ya kiserikali, lina maslahi ya kiserikali. Sidhani kama hiyo hati ina hoja ya msingi. Tulikaa mkutano mkubwa sana pale Akata, alikuja afande Kijuu akiwa ndio mkuu wa Land Force. Tukazungumza naye hili, tukamwambia afande Kijuu, wakati huo mzee Lowassa akiwa ndio mbunge wa jimbo. Tukamwambia afande Kijuu, tumekaa vizuri miaka yote na jeshi, tumeruhusu sisi ardhi yetu ya Monduli itumike kwa ajili ya jeshi. Mheshimiwa Waziri, ardhi ya Monduli kwa pale Moita kwa kata ambayo imekaa tunapakana na JKT na Ojoro. Ukija pale Makuyuni tuna JKT Makuyuni. Ukienda Makuyuni Mtoombo tuna shamba la JKT. Ukija hapa Sofa hapa TMA ambayo ni kituo cha kijeshi, ni eneo la jeshi ambayo ni kituo cha kijeshi hapo tulifidiwa tukaliachia moja kwa moja bila ubishi. Kwa hiyo ile eneo limefidiwa lote na kituo cha TMA. Ukienda kule Sofa ambayo ndio eneo kubwa sana, ekari nyingi sana, ni eneo kubwa mno. Tuliliachia. Hebu angalia ramani ya Monduli. Monduli tulivyoachia maeneo kwa ajili ya jeshi. Hakuna wilaya nyingine Tanzania. Sasa leo hiyo ile ambayo tulikubali ikae kwa ajili ya matumizi yetu pamoja, kwa sababu Wamasai wanaamini katika ulinzi, kwa sababu kwa miaka yote na kwa historia ya Masai anaamini kwamba vijana lazima uwatrain kwa ajili ya usalama na ulinzi wao. Tunawaheshimu sana hawa watu, tunahitaji kuishi nao kwa sababu najua ni sehemu ya maisha yetu, ni ulinzi wetu, ni sehemu na jamii ya kwetu. Bila sisi, bila wao, usalama wa Tanzania haupo. Tunaomba wasifikiwe kwa sababu walikuja kuweka haki juu ya haki. Tulisharuhusu sisi ardhi iondoke itumike kwa ajili ya ulinzi wetu. Hamna sababu ya kulipa haki ambayo imewekwa juu ya matumizi ambayo tulisharuhusu yatumike kwa ajili ya maslahi ya nchi nzima. Na tuliruhusu kipande kile cha ardhi kitumike kwa ajili ya maslahi ya nchi nzima na kitumike kwa ajili ya maslahi ya dunia nzima. Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa na kujua nilikuanza kukufahamu wakati kuwa katibu mkuu wa SADC, baadaye rais akakupenda akaona kwamba huyu haina sababu kutumika nje ya nchi, tunamhitaji aje atumike hapa. Mwanamama kuja kukabidhiwa kusimamia watu ambao hawaamini katika mjadala, wanaamini kwenye amri, sio kazi ndogo. Tunakuamini katika hili, unaweza kulimaliza. Peleka ujumbe kwa mama. Watu wa Monduli tunalipenda sana jeshi, tunapenda nchi yetu. Nashukuru sana.
Monduli oye! Mama Samia oye! Waziri wetu oye! Hapo vipi? Mheshimiwa, komenti zipo na umesema tutakaa, na mimi nafurahi nawaona baadhi ya makamanda hapa tumeshakutana mara mingi, na najua wakija Monduli watasema hatuendi kwa mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu mimi jambo hilo siliungi mkono. Mheshimiwa Waziri, Monduli Kama alivyosema mtangulizi wangu, ukiangalia upande wa juu ni TFS, ukienda kushoto hapa mbele ni TAWA, ukienda kushoto ni jeshi, ukienda Makuyuni ni JKT, ukienda jana umesikia tumetoa tena eneo zaidi ya ekari 63,000 kwa ajili ya kupisha eneo la magari Monduli peke yake hiyo hiyo NDC. Unaona Monduli hiyo sisi jinsi tulivyo. Mheshimiwa Waziri, mimi dokumenti zote ziko ofisini na nimejipitia na nimejiridhisha pasipo na shaka. Wenzetu wengi, na mimi niwaombe watumishi wa umma wote wanapopata mamlaka wasitumie vibaya. Mheshimiwa Waziri, wote ukiwaangalia wenye maeneo walikuwa na nyasika serikalini, na ndio maana wametengeneza hati za kufoji bila kufuata utaratibu kwa sababu ya nenda katafute hati zao zote kama zina mikutasari halali za mabaraza ya madiwani kipindi hicho, zote hazipo. Na ndio maana hata kiongozi mkuu mwaka 89 aliandika barua ya kutengua hati zote, na barua hiyo ipo. Na mimi niliwaambia wenzetu wakati wanahangaika kutafuta hii haki, njooni ofisini tuzungumzeni, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshakupa zaidi ya mashamba 13, tunaweza tukawafikiria. Wakakataa. Mheshimiwa Waziri, tunaye document. Kama utatengeneza timu ya wataalamu waje wa halmashauri wakae, utaona walali jinsi, kwa sababu mimi mfano nikupe mmoja. Kuna mmoja aliandika naomba eneo kwa ajili ya kulima kujipatia chakula, leo yuko anataka fidia. Mheshimiwa Waziri, si haki. Baraza la madiwani tumekaa, tumezungumza hapa, tumezungumza na Mheshimiwa Waziri, tusichukue muda mkubwa sana, na mimi nielezee kidogo ile swala la wewe ulisema hivi wakilipwa kuna madhara gani? Kuna madhara makubwa sana Mheshimiwa Waziri. Madhara ya kwanza, tunapoteza uhalali na heshima aliyoiweka Waziri Mkuu wetu Edward Moringe Sokoine juu ya uhalali wa eneo lile la malisho na mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo sisi kama Wanamonduli wote wilaya nzima zaidi ya watu 226,000 tunasema eneo lile hakuna mwenye haki katika wote wanaozunguka mwenye haki ya kufidiwa eneo lile kwa sababu hakupata. Mheshimiwa Waziri, ukienda mbali, hawa watu walihamishwa kutoka Namanga. Mimi jinsi nimefuata hii document, walikosa ardhi Namanga, wakaambiwa nendeni Monduli, wakawapeni ardhi. Wakaja na zile document kutoka Namanga ambayo ipo halmashauri na mpaka sasa hivi tunayo. Unaona ni jinsi gani watu wanatengeneza mazingira ya kuwaumiza Wanamonduli kwa jambo ambalo halina msingi wowote. Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema mbunge wangu hapa, sisi Wanamonduli wote kwa pamoja tunasema fidia no. Na baraza la madiwani sisi tulishamwandikia katibu mkuu enzi hizo 2022 kwamba hatukubaliani na hili leo wala kesho, kwa sababu hii ndio hatima, kwa sababu eneo Mheshimiwa Waziri tulilobakia nalo tu wafugaji Monduli ni hilo hapo. Na sisi tunasema bado tunasema mtu akitaka kuondoa leo jeshi tungeandamana, kwa sababu kama sio jeshi la wananchi liko kwenye eneo lile, tusingekuwa na eneo hilo, kwa sababu tungekuwa tumegawana, tungekuwa tumeuza, tungekuwa hatuna chochote. Kwa hiyo sisi jeshi tunalipenda na tunasema liendelee kukaa hapo hapo, ndio maana tunaendelea kuishi sisi Monduli. Mheshimiwa Waziri, tunataka upelekee Mheshimiwa Rais salamu zetu. Sisi wana Monduli tunasema hakuna fidia, na barua inasema vizuri kama kuna mtu ameingilia, na ukienda kwenye zile barua Mheshimiwa Waziri imeelekeza kabisa ikiwaambia wale wananchi rudini halmashauri. Mimi nashangaa leo wao wakifuata jeshi. Kwa nini jeshi ndio waliwapa ile wa umma ambao si waaminifu, wamekaa ofisini? Yaani ni sawa leo mimi nikimaliza nafasi yangu na mimi nimejikatia eneo pale, napenda kusimama kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri na access ya kupata hati. Hati zile zote Mheshimiwa Waziri ni feki, forgery. Tumejiridhisha kwa pasipo na shaka Mheshimiwa. Hakuna halmashauri tumechukua faili yote tupo. Mheshimiwa Waziri, tengeneza timu, leta halmashauri, tuipe ushirikiano, utapata ukweli kwamba sisi hatuwaonei hawa watu. Hawa watu ndio wanataka kuionea Monduli na hatutakubali leo wala kesho kufidiwa kwa hawa watu, kwa sababu hawana nchi wanakwenda kuuza. Mheshimiwa Waziri, niseme tu, itoshe kusema sisi kama baraza la madiwani, ambaye mimi ndio mwenyekiti wao, mabaraza madiwani 27, 28 na mbunge ndani yake, wote hatukubaliani na swala la fidia kwenye eneo hilo. Jeshi liendelee kutumia, wakifika wakati wa mazoezi wanatupa barua, tunatoka Tunarudi tunakula, maisha yetu itaendelea, lakini swala la fidia hakuna.